Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hakika mumetufurahisha na mumetuchangamshisha. Hivyo tumefurahi na tumechangamka. Kasida, nyuso zenu, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atadumisha mahaba kama haya na furaha kama hii hapa duniani na kesho akhira inshallah taala tukamchezee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah haya hatutapita patupu, inshallah Mwenyezi Mungu atayahakikisha hayo. Labda ni kwetu Kenya tusema toboa, yani nitaka kutoboa la pili. Nimetoboa la kwanza la Sheikh Ibrahim, na la pili labda wengine wanalijua. Said Hussein ameoa msichana wa khalati yangu. Naam, kwa hiyo watoto wake wananiita mimi mjomba. Naam. Kwa hiyo tuna ilaka pia ya kiusra. Na lingine kama vile alivyoweka taratibu ya saa 4 mpaka saa 5 kuwa hapa, na hilo tumelipokea, tumelikubali na hatutasubiri simu. Khalas, hiyo ni nidhamu. Allahumma salli sallim alayhi. Tutaomba kama itawezekana hilo atalifikiria bila ya kumfanyia ihraj mbele ya watu, iwe ni kuanzia saa 5 na kula chakula kabisa hapa hapa, watu wapumzike, kisha wakitoka hapa, kwa vile tuna sehemu nyingi za kupumzika, tuna vyoo vingi, tuna facility ya kuwahudumikia. Mkitoka hapa nyinyi mkiingia kule ni zefe, iwe namna wapumzike kabisa, ili kule pia nyumbani kuwe kume wanaandaa tu, kusiingie ugeni mpaka wakati wa shughuli. Ikiwa hilo atalifikiria yeye pamoja na wahusika wa barnamij, pia tutalifurahia zaidi. Ama la mwisho, ili tusiwacheleweshe, hapa Dar ni kwenu, kwa sababu pameasisiwa na watu wetu sote. Tukimzungumza Al-Habib Ali ni wetu sote, Al-Habib Ali Jufri. Tukimzungumza Al-Habib Muhammad Abdurrahman Sagaf ni wetu sote. Kisha ikaja ikabarikiwa na kupitishwa fikra zao na mkubwa wa wakubwa, roho yetu Al-Habib Umar bin Hafidh, matta'ana Allahu bihayatihi insha Allah taala. Kwa hiyo huyu pia ni wetu sote, kwa hiyo mtambue hapa ni kwenu. Mimi binafsi Said Muhammad al-Imam al-Rahil alikuwa akinihimiza pia kuwa lazima nianzishe darsa, lazima nianzishe kusomesha. Kila nikionana naye alikuwa akinisukuma kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo kweli yeye hakuwahi kushuhudia matunda kama haya, lakini yalikuweko ndani ya moyo wake. Na huu uhusiano ambao kwamba ameujenga ni yeye. Bila shaka lolote linalofanyika hapa, thawabu za furaha hii tuliokuwa nayo hapa, yeye lazima anayo. Yeye ndo alijenga hii ilaka. Kwa hiyo yeye pia Mwenyezi Mungu atamnawirisha kabri lake na atukutanishe na yeye insha Allah Taala kwa khairi na baraka. Ndoto yetu ya kituo kama hiki, sijui Kiswahili utasemaje, Kiarabu inaitwa mujamma na Kizungu inaitwa complex. Yani ndani kuna vitu vingi. Hiyo ndio ndoto ambayo kwamba tuko nayo, kuwa hapa kuwe na taalim, madrasa ipo ndani yake, kuwe na tahfidh ambayo kwamba tuishughulikia, twenda mbio ndani yake, kwa kuna kusomeshwa wala wanausilimu, yani kuna vituo vinne vitano ndani ya mahali pamoja, huwa inaitwa mujamma au complex. Hiyo ndio ndoto ambayo kwamba tuko nayo. Hata kama itawezekana siku za mbele kuwa na shule pia tuwe nayo, yani kila kitu ambacho kwamba kinahitajia watoto wetu kiwe kinapatikaniwa mahali pamoja. Hiyo ndio ni ndoto ambayo kwamba vitu vinne hivi sasa viko karibu kusimama inshallah taala. La kwanza limeshasimama, la taalim linaendelea. La wanausilimu tunalifanya kidaura tu, lakini pia ujenzi wake tushapokea michoro na ufadhili pia uko tayari, utaanza wakati wowote. Na tahfidhi alquran vile vile ufadhili wake, michoro yake tayari itaanza wakati wowote. Masala ya wanawake ambao kwamba ni ardhi kubwa mara mbili ya hii iko ubavuni pale, kama mtakuwa na wakati kuingiza baraka za maguu yenu ni sawa, wa ila basi mwaka ujao pia mtatembelea. Ufadhili wake na michoro pia tayari utaanza wakati wowote. Kwa hiyo mumefika hapa, tutahitajia fatha ya nguvu kutoka kwa masharifu wetu walioko hapa, Ili mambo hayo yasiingie macho wala hasad wala uzito, yasimame tu pap pap yamalizike inshallah taala. Kwa kila jambo lazima lina macho, lina hili na lile. Kwa hiyo kwa nyoyo zenu inshallah yasimame, labda mwaka ujao mkija hapa iwe mengi yameshakuwa. Mwatembea kwa watu wa taalim, mutembelee watu wa tahfidh, mutembelee watu waliosilimu, mutembelee wasichana, itakuwa pia kwetu ni faraja inshallah taala. La mwisho kabisa ni kuzidi kusisitiza tu suala la kuleta wanafunzi. Suala la kuleta wanafunzi ni muhimu sana. Sisi ilaka yetu na Tanzania ilikuwa ina nguvu zaidi mpaka hii labda miaka miwili iliyopita kidogo tukawa tuna hofu. Tukawa tunaijadili hii ilaka ya Tanzania tuiteremshe kidogo au tubakie nayo. Na nimependa kuliweka wazi hili kwa sababu tusivunjike moyo sisi. Sisi tumewapenda Watanzania na tunawataka, lakini kuna vitu ambavyo kwamba vinajitokeza vinatufanya tuanze kurudi nyuma kidogo katika suala hilo. Ni muhimu mtoto kweli awe ameamua kusoma vizuri, sio ametaka kutembea kuona Kenya. Hilo muhimu mwanzo. Iwe umemfuatilia mtoto yule kwa umakini sana. Isiwe mtoto akifika baada ya mwezi, miezi miwili aanze kusema mimi ni mgonjwa, mimi wajua alikuwa na shida hii, wajua mimi siwezi tena, inakuwa si vizuri. Kwa sababu kubwa ninatakayoisema, ile nafasi uliopatiwa wewe, kuna mwingine amenyimwa. Kuna mwingine amenyimwa. Sasa inakuwa inapoteza nafasi kwa watu wengine ambao kwamba walionyimwa. La pili, iwe maandalizi pia ya mustawa wa mtoto yamekaa vizuri. Yamekaa vizuri ili kama alivyoishiria Sheikh asichukue muda mrefu atachoka. La tatu, awe kweli ana himma ya kukubali kuchoka. Usingizi utakuwa ni mchache. Watoto hapa wanajua, manake hapa hata utaona matwari yametuchenga chenga kwa sababu hatuna time ya matwari sana. Sio wapingaji matwari la, lakini masala ya taalim yamebana sana, masala ya qiyami layl, masala ya nyuradi za adhuhuri, za alasiri, za maghrib, za isha, za alfajiri. Sisi hatuna nyuradi za alfajiri peke yake, la, ni ile taratibu ya Dar Mustafa kamili inatendeka hapa. Sasa wengine inakuwa ni vigumu vitu kama hivi, wamezoea labda saa 4 wanalala, saa 8 wanalala, yani hayo hayawezekani hapa. Hapa ni lazima iwe mtoto kweli ataweza kuhimili mambo ambayo kwamba yatakayokuwepo katika taratibu. Lingine, suala la simu pia linakuwa ni gumu sana kwa watoto wanaokulia. Simu hapa sheria yetu haturuhusu isipokuwa kwa mtu aliyeoa. Kama tunao wanafunzi wenye wameoa hapa, wamejikaza, wanasoma, wale huwa tunaruhusu wawe na simu, lakini asokuwa huyo haturuhusu simu. Na sheria yetu mtoto akishikwa na simu sio atarudishiwa, la, harudishiwi kabisa. Hiyo simu itauzwa, itaangaliwa tumepata pesa ngapi, tununue chakula, tuweke madrasa, ili kukomesha suala la simu hapa haturuhusu. Sasa mwanafunzi akifika ni simu anampatia mwalimu, anamhifadhia. Akiwa na dharura anapatiwa mbele ya mwalimu, azungumze, arudishe. Siku anaenda nyumbani anapatiwa, anaenda nayo nyumbani. Lakini hapa haturuhusu kabisa suala kama hilo. Sasa kwa watoto wengine wamekuwa ni waraibu, wajua simu hata katika baadhi za nchi za Europe na hata United Nations hivi sasa Umoja wa Mataifa wanajadili, je, itiwe katika uraibu kama vile bangi na sigara na tumbaku na iwekwe na simu. Manake kitaaluma kisayansi ni kuwa tayari ni uraibu, yani imeshathibiti kuwa hii inayo uraibu. Mtoto aweza kugombana, aweza kupigana, kutetea haki yake, kwa sababu hawezi kuishi bila ya simu. Ataiba, atadanganya, lakini hakikisha amepata bando, amefanya nini, kama mvutaji sigara vile vile. Kwa hiyo inakuwa ni shida mara nyingine, mtoto mwenye uraibu wa simu hapa panamshinda. Atasema sijui lile hili, lakini ukweli huwa ni simu, kwa sababu hapa hatuna zaidi ya kusoma, hatuna zaidi ya uradi, Hatuna zaidi ya ibada, hatuna zaidi ya da'wa, hatuna vitu zaidi ya hapo. Sasa mtoto awe haya manne atayachenga, atasema hivi au vile au hivi. Mbali na chakula, na taraji katika East Africa chakula madrasa kinachotoa chakula kizuri ni hapa. Tunawalisha mchele usiku siku zote, nafikiri wanakula mchele. Tena sio mchele wa mchana uliopikwa, ni fresh, wapikwa kuanzia jioni, wapate chakula kisafi. Wanakula nyama nafikiri sijui mara 4 mara 5, na mara nyingine wiki nzima wanakula nyama. Wanakula chapati au mahamri, maandazi mnaita wa Tanzania. Kwa chakula wanakula vizuri, yani hatuna shida hapo upande huo. Kwa hiyo inakuwa ni mazingira, alhamdulillah, tumejaribu kuweka miti, matunda, hata wakienda huko anaangua pera, akifika huko anachukua mbirimbi, akirudi huko anachukua embe. Yani mazingira pia tumejaribu kuyaweka vizuri. Mlango huu haturuhusu mtoto atoke isipokuwa kwa ruhusa, kwa sababu tayari hapa pako pazuri, wana mpira wanacheza, kuna swimming pool ambayo kwamba imewekwa, lakini ina sheria maalum, kama huswali kwa wakati na nini, huendi kwenye swimming pool. Iko mpaka swimming pool, yani kuhakikisha ule mtoto tunamfariji kulingana na ule uzito tulombebesha. Sisi tuamini kuna uzito, tuamini kuwa mipango iliyoko hapa ni mizito, na mjue ni mizito. Ukileta mtoto lazima awe kweli ameamua, na hizi tumeweka ili kumjaribu kumfariji aweze kuendelea na masomo kwa hali mzuri. Haya ndo nimeona machache niweze kuyaangazia katika mazungumzo yangu, nikirudisha shukrani kubwa kwa shemeji yetu, sharifu wetu, alhabibu wetu Said Hussein, pamoja na wote ambao kwamba walomshindikiza. Taban shukrani hii ingependeza zaidi aitoe Sheikh Ibrahim Saabdallah, ni mkubwa wangu, kiongozi na kila kitu. Aiwa, naam, ni mnyenyekevu, mnyenyekevu ya kupita mpaka. Tamam.